Kama nimesoma.
Una akili wewe?
Ile hela ya kuendea gesi nitaenda kula miogo shule.
Yaani unasikia tu sasa? Mimi nimepata mwanamke ambaye hapa tuachane. Sababu wewe unajua mabajeti, namna kubajeti mambo.
Kweli?
Eh. Na ndio maana nakwambia hivi, mimi na wewe hatuachani mpaka kwa maana shule tunaoana.
Eh, unaogopa mimba.
Mimi naolewa. Sasa unajua nini? Unachukua nani kofia, usio unakuja hivyo hivyo na kama tukiwa na mchezo kama hivi, unakuja kofia, maana sababu kwa unajua kutoka nje, watu watakajua, ah, umetoka wapi?
Sasa unajua tena ilikuwa haraka haraka bwana.
Hapa hivi tunakuwa. Sasa jana
Lakini kali sio kaniacha.
mimi na wewe kwa kuzikana siwezi kukuacha.
Kweli? Au nikusaidie mpenzi wangu?
Na acha tu.
Haya.
Mimi kwanza usalama na uko wengi. Naam.
Niko sawa baby, lakini
Upo sawa.
sionyeshe chochote.
Uko sure. Hapo unamoja. Watu wengi yani kwanza wanashangaa, pale Mwalimu Songolo.
Kweli mwenye kwanza na watampelekea dada yangu. Wana akijua dada. Imeisha.
Sasa hapa kwani kununue kwanza pesa. Ngoja.
Haya ndio mapenzi sasa baby.
Ngoja kwanza. Wewe unakuja wapi?
Jamani. Lakini hatujaonekana. Hamna mtu.
Hamna mtu ametuona.
Aha.
Na hii tu unakula miogo peke yako mikubwa mikubwa au unasema kuchaguka miogo? Sasa ndio unachukua miogo mikubwa mikubwa yote wewe peke yako.
Kula basi.
Hapo wewe mkorofi sana.
Basi lakini ujue
Mimi nitakuoa.
kweli
Unajua nini? Sasa ndio hesabu. Nimekosa eti. Nilipata 50.
umejitahidi, lakini sio mbaya.
50 nimejitahidi.
Ndio umejitahidi.
Wakati yule Geoffrey kapata 100 yule.
Wow. Sasa amepatia hajamwachia mwalimu hata mmoja.
Watu na vichwa vyao genius hapo.
Sasa ange mwalimu mnoko huyo hapa.
Hiyo shikamoo yako unanipa mimi au kuna mtu mwingine? Yaani wewe unanisalimia mimi shikamoo wakati unafanya mambo ya kikubwa hapo, au mimi ndo nikupe wewe shikamoo? Bali naongea unaendelea kula.
Na madam.
Heshima yangu iko wapi? Na mnafanya nini hapo muda huu?
Si half time madam kwa miogo.
Half time? Uko serious?
Madam sasa hivi tusani.
Kuna mwanafunzi unayemuona labda hapa?
Ila kweli hamna.
Ila kweli hamna.
Kwa kengele imegonga kumbe ingia darasani.
Mko sawa, si ndio? Tusa. Kali simama. Na miogo yako. Ndani ofisini. Naomba uweke matako yako hapo chini.
Madam.
Nikusamee ulivyokuwa unafanya ulifikiria mara mbili? Hivi umesoma hata vibao vya shule umeona vinaandika nini, labda vinaongelea nini?
Tunakula tu madam.
Chini.
Mwalimu tulikuwa tunakula tu miogo.
Shule nzima nyie ndo mnaojua kula. Una taibu naongea. Lala vizuri. Unalalaje kama chura anataka kuruka? Nyosha miguu. Nyosha. Unakuwaje muoga unapofanya vitu vyako, mbona huogopi? Alafu hapa shuleni wewe unakuna wewe.
Lakini Madam Skola. Madam Skola. Tulikuwa tunakula tu miogo, hamna kitu kingine tulikuwa tunafanya. Kweli yani.
Mimi sio mtoto Kali.
Nilikuwa tu ni miogo tunakula mimi na
Mimi sio mtoto.
haya kama usikii.
Unafanya nini Kali?
Madam si nilikuwa nakula miogo na tusa kwani wewe tusa umjui.
Sasa Tusa wa kazi gani hapa shuleni? Tusa wewe unaona rafiki wengine labda mpaka Tusa.
Sasa miogo sasa amenunulia wewe, kama mtu amekuita amekwambia Kalisi njoo ule miogo, wewe uende.
Hivi una akili vizuri wewe? Kwa mimi miogo nao kununuliaga sio miogo, ni mandazi yale.
Ah, ni miogo sasa yeye na yeye si mtu na ameninunulia.
Hebu Acha ujinga basi na wewe. Kumbuka hata ufadhili wangu mimi nao ufadhili. Hebu ona kama kaptula ilivyopendeza.
Ila penyewe
Kama nilikupima vile.
na unajua kunichagulia. Sema ndio hivyo, sema tu hisia zako tu mimi wewe.
Tulia basi, achana na wanawake mwenzio. Unaelewa tena nakupenda.
Naelewa mwana.
Acha kuharibu mambo. Kuna yeye mwingine atakayekulea.
Hamna.
Basi kuwa mpole, wanawake achana nao. Hawa shuleni wanakuharibia maisha tu.
Sasa hivi nataka tu nijitahidi niwe na kina Juma tu basi.
Wakina Juma, wakina nani huko si wapo wanafunzi wengine.
Sema tu yeye ndio amenishawishi, njoo ule miogo, nikasema haya. Sasa mimi ningefanyaje? Sema si tena kwake, mimi nitakuwa na kina Juma.
Na usirudie kweli. Umesikia? Au nikupeleke kwa mwalimu?
Ah, wewe amna.
Nakupeleka.
Sikia nani madam. Ile mwalimu Kala ana mafimbo makubwa, anachapana mafimbo matakoni, afu anapenda kuchapana kwa huku. Anakuanamisha kwa hivi na kupiga kwa huku. Tabia mbovu.
Na kwa kweli sasa sikiliza. Baadaye tane pale jikoni ile geti. Sawa. Nakufundisha tebo na kila kitu na miogo nitakununulia. Hata ukitaka deli zima. Kiazi sawa.
Haina shida.
Au unataka kula nini baadaye?
Ununulie pizza.
Pizza.
Pizza mimi napenda pizza.
Kula hili. Haya sawa basi. Nenda darasani.
Haya madam.
Usome.
Afu Juma ameniibia ufagio wangu. Ufagio wangu ulikuwa ni mkubwa, amepunguza ufagio wangu mpaka umekuwa mdogo. Nenda. We Juma.
Nitakununulia hata kuku ukitaka.
Juma. Niongezea ufagio wangu, mimi sitaki ukorofi na wewe. Kumbe hapa ndo kwetu.
Yeah.
Tunasema ni mipita mitaa huku chini huko manani kwa Majuma sijui huku.
Ah, bwana.
Sijui kama ndo hapa ndo kwenu. Kumbe ndo.
Sema tu hukujua ila hapa ndo kwetu. Dada yangu. Dada yangu. Ndio dada. Ndio. Asante. Twende rafiki yangu. Twende. Sasa usiogope sawa? Yaani unajisikia hapo hapo nyumbani. Unajua? Twende rafiki yangu.
Mbona unaingia viatu?
Twende. Twende. Nifanyie kwa kushikia kabisa. Dada. Asante. Rafiki yangu njoo kae hapa. Njoo kae hapa rafiki yangu.
Asante.
Sasa Tusa, nenda wale dukani kwa Mang'umbi, amchukue kinywaji anachokihitaji. Kinywaji gani unatumia?
Pepsi.
Pepsi. Sasa kuhusu hela mimi pale ananifahamu, nitampelekea baadaye. Sawa?
Haya poa.
Hapo.
God have mercy upon us.
Mbona mwoga mwoga?
Hapa ndo kwenu.
Hapa ndo kwetu.
Tumeweza kukutana watu huko kwenye magesti maloji.
Unajua uko na ufia mdogo wangu yule sasa. Pia.
Sasa kwa nani? Unajua mimi
Kuna watoto wanafananaga wote na wewe. Kwa huyu. Alisikia. Funga sana. Mdogo wangu huyu. Maana mshaanza kuletana ndani nyumbani huku.
najua ni sisi huyu ni marafiki tu, urafiki tu ama kitu.
Funga sana. Maana nimemtoa kijijini huku aje kusoma huku. Unalijua hilo?
Najua sasa.
Sasa naomba ucheze na mimi. Kaa naye mbali.
Pia mimi kwanza nitakuwa namchunga. Hata huko shule mimi nitakuwa namuelekeza hesabu za kuzidisha na kugawanya. Nitakuwa mimi sasa, yani mimi ni kama mlinzi kwake.
Ndio konde konde.
Ndio nifanya ulinzi.
Kama ni masomo masomo.
Mimi na wewe
Kwa ukimisi mimi nipo.
jaza.
Wow. Sasa
Mkunaji.
umejileta mwenyewe. Hatutumii gharama yoyote.
Upendo soko mkunaji.
Kwa hiyo nimemtuma mbali, unaogopa nini?
Sasa wewe
Hata mwanangu tu tusipofunga.
hamna shida.
Hamna shida.
Uchangamshe damu. Kidogo changamshe damu.
Unachelewa. Sina chelewa wapi?
Nitalila.
Unani? Twende.
Itakuwa
Unachelewa nini? Sita tujimwae hapa.
sasa wewe ndio kwanza nani ya shule. Kumwa wewe ya shida.
Aje sasa hivi huko Mwamumbi, unajua kwa Mwamumbi wapi? Dakika 6 huko mpaka ufike huko.
Ujue mimi naogopa anza akatukuta hapa sasa hivi hapa ikaja kuwa shida.
Acha hizo bwana. Ogopa ogopa nini?
Akatokea hapa. Sasa dada oni.
Sasa mpaka apige hodi mimi bado tuna nani tu. Mdogo wangu. Nimekuletea maji haya unywe.
Dada ya maji yenyewe ni kama ya
Jikaze tu yaende hata kidogo.
yaani dada ya maumivu ya tumbo.
Jikaze kwanza hebu. Hebu kunywa. Sasa mdogo wangu, unaumwa nini cha zaidi? Kwani nimekuchemshia mwarobaini, hujafanya kazi. Tumeenda duka la madawa tumeleta panado basi kusaidie basi bado.
Dada, yaani tumbo linaniuma sana.
Chakula kwenyewe hata huli. Ngoja nikupikie nini leo?
Dada, jaribu basi, huenda labda chips zinaweza zikanini.
Chips hazitakupa nguvu na tu mpikie ugali mlaini tu.
Mimi siwezi.
Sasa wewe kila kitu unakataa kula, mimi nikufanyeje?
Tumbo linauma sana dada.
Basi nikupikia hata hizo chips kidogo tu hapo.
Basi sawa dada, hebu kwanza.
Utakula. Basi sasa usilale. Twende kwanza hospitali. Twende kwanza hospitali.
Hospitali tena?
Ukirudi utakula. Hebu twende. Maana najua hali sio ya kulala hapa.
Dada bwana.
Jikaze tu twende. Fanya haraka. Kajiandae na mimi nije nijiandae huko. Tujue tunafanyaje.
Sawa dada.
Fasta fasta basi.
Haya.
Anaumwa nini huyu mtoto? Kila anachokula anatapika. Haya. Dokta, tunakusikiliza.
Kwa majibu ambayo yametoka hospitali, anaonekana hana shida yoyote. Alivyopima UTI, typhoid, hana shida yoyote, hadi malaria hana shida yoyote. Lakini shida hapa nilichoona hapa kwenye kipimo kile nilichompima mimi cha UTT ni mjamzito.
Huyu mjamzito?
Ya, ni mjamzito.
Tusa, una mimba?
Kwani ni nani?
Tusa.
Ni
Ni mdogo wangu na anasoma. Na anategemea mwezi wa 9 afanye mtihani darasa la 7. Unaambia mdogo wangu, tupo wawili tu mimi na wewe. Hatuna mama, hatuna baba, mimi ndo mama yako mdogo wangu. Unaniaibisha. Mdogo wangu, nahangaika na ungua na moto kule kukuhudumia wewe ukasome kweli. Basi nikufanyeje mdogo wangu? Haya ushanzalilisha.
Kakae naye kwa vizuri, unajua ni mjamzito.
Daktari. Wewe.
Jitahidi
Sasa ndakupiga najua wewe. Usinionee huruma mdada wako.
ukienda ukakaa naye vizuri, ukimwekea hivyo vikwazo utamletea shida baadaye na huo ujauzito.
Sasa anaipeleka wapi na ni mwanafunzi daktari?
Kakae naye vizuri atasema.
Sasa utanieleza daktari, tunashukuru matokeo. Utanieleza leo nyumbani. Utanitambua kiamu.
Mimi unajua nakupenda kwa hiyo.
Najua
Wewe unatumiaga?
Mimi hiyo mbona unipia hivyo?
Wewe bado mtoto unasoma, una maisha marefu mbele.
Kwa hiyo mimi ndo nakunywa tu Pepsi. Na mimi siku moja itabidi uninunulie nani kama hiyo hiyo na mimi ninywe. Wewe kila siku unakunywa tu ya hivyo.
Subiri ukue. Hivi unajua mimi na malengo na wewe sana. Unalijua hilo? Licha tu hivyo na mimba nimepanga kukubebea.
Mimi hapa.
Nikuzalie kitoto.
Ndio maana mimi nakupendaga madam.
Utakipenda, unataka kifanane na nani?
Na wewe ulivyokuwa mweupe hivyo pepe tu cheupe. Nitafurahi hapo. Hapo nitakuwa nikienda kule kwa mama namwambia, "Mama, na mwalimu mke wangu." Ndio ni sifa kubwa unakuwa na mchumba unakuwa hapo ni mwalimu. Alafu wale wakina wale kina Abdalla wale wananionea wivu. Japokuwa sijawaambia. Siku ile ulipokuwa unawachapa, alafu mimi hakunichapa. Ukaja darasani eti mbona wewe mwalimu hajakuchapa fimbo kama sisi? Nikamwambia kuna chuma hicho. Nikaviacha vikaenda.
Siku nyingine nakuchapa.
Ah, usinichape. Sema kuna keki mwalimu, keki
Nikuchape ili wasikushtukie.
sema usinichape sana. Usinichape kidogo.
Jamani, nitakuchapa kidogo tu.
Sema kuna ile mwalimu ile mwalimu nani?
Mwalimu nani?
Mwalimu Kumenya lile. Ah, ile mwalimu napiga fimbo za matakoni kwa nguvu.
Sasa mwalimu anataka uelewe ndio maana anakuchapa, eh?
Mimi silipendi lile mwalimu lile.
Utanipeleka kwenu kwanza. Tena shuleni.
Wewe unajua wapi? Kigoma mwisho wa reli. Tutaenda. Alafu kule sisi tunakula mikebuka. Mikebuka afu na ule ugali muogo ule wanaoita kula muogo. Lakini pia kule kuna mbuga za wanyama, nitakupeleka kule.
Kuna mbuga gani huko?
Wapo sokwe, sokwe.
Mbuga gani ipo huko?
Mahali na Gombe wanaita. Huo kule kwa juu. Watu mimi nimeweza shule.
Mimi nataka nikupeleke Serengeti.
Serengeti.
Ya shule zikifunga tunaenda.
Kweli. Nakupenda. Sasa unajua ni madam, hapa nimekosa miogo.
Kweli.
Mimi napenda miogo.
Miogo. Sehemu kama hizi bana miogo hamna, chips ziko jikoni tutaletewa sasa hivi.
Ni kwa hapo miogo hawaleti.
Unapenda miogo wewe? Au ndio mimba nilopata na miogo.
Wewe ile miogo ya Majuma anaoga nikanga vizuri ile mama yule anajua kanga miogo anaweka mafuta afu kwamba afu chumvi kwamba afu kachumbari. Ah wewe ndio maana
Mimi sitaki miogo. Miogo nakula na kile kisichana kile cha ovyo. Kwanza hata alingani na mimi. Unamuona yuko sawa na mimi.
mpa chips yule aleti sasa chips na nini?
Chips. Chips zinaletwa bana, tulia, huna wasiwasi gani? Hapo huduma bora kabisa.
Sema madam una mtoko mzuri unaponitoa kama hivi. Najihisi burudani.
Alafu na zawadi yako.
Niko?
Wewe unataka miogo? Utaenda kula zako miogo huko, utafanya mambo yako ila na rafiki wa kiume.
Ah, Joshua yule.
Na sasa hivi nakutumia mpelelezi.
Nikikuona tena na visichana.
Bada nipe basi na mimi.
Hivi unajua nimepanga unioe ukimaliza la saba.
Mimi nakuoa.
Kwa sababu wewe kubwa ujue umecheleweshwa shule unajua.
Sema hizi ndevu za ukoo mimi sijakuoa madam.
Wewe kubwa. Ndevu za ukoo wapi bwana?
Nipe sasa hiyo zawadi sasa.
Wewe ushakuwa.
Fungua tuone. Ai madamu, ai madamu. Moja, mbili. Madamu ujue 20,000. Mtatama mie, wakina Hashimu watanikoma mimi.
Mbona ndogo hiyo? Kweli? Kijana mzuri.
I love you.
Nakupenda pia.
Na mimi basi niwe kidogo hiyo. Mbona unaninyima mimi nisinywe wala nipa hii?
Wewe bado mtoto bana nini?
Mapenzi unabadilishana. Kidogo tu.
Unajua nina ndoto nyingi sana. Kwanza unatakiwa kuwa na akili ili uendane na mimi niliyesoma. Unajua ukinioa utaendelea kwenda chuo.
Hiyo ngoma. Kuna matata najituliza kwake kasuku. Hakuna matata,
Taki maneno.
God have mercy upon us.
hakuna matata. Anachonipa kina. Hiyo ngoma jioni nilikuwa nakumbuka baba kipindi kule kijijini kule nyumbani alikuwa anapenda kuimba. Jioni jioni amekaa amemaliza kazi zake anaimba.
Wewe. Sasa sikiliza. Sasa hivi wewe nenda nyumbani, sawa? Ila kesho asubuhi wahi shule.
Kwa mimi nakuacha hapa.
Kuna mtu namsubiri, nadhani atafika sio muda, rafiki yangu mmoja hivi.
Ah.
Kwa hiyo asubuhi kuwahi. Ukikutana na yule mwalimu Kivuruge, sitakutetea na sitakuwepo. Bakula zake nazijua. Oh, mara alinipiga kwa hapa, sijui kwa pale.
Atia kwa huku hivi matako hivi anapiga.
Haya. Haya wahi. Ami. Haya bye. Halo. Uko wapi? Mimi niko hapa ndani, ingia. Haya njoo. Njoo.
Ah, nimekuona.
Karibu.
Shoga yangu.
Haki ya Mungu ni mambo gani?
Bora nimekuona siku nyingi.
Upo?
Nipo shoga yangu.
Za siku.
Safi kwema.
Wewe mama mdogo wako.
Mdogo wangu yupo jambo. Lakini
Naona siku hizi hata shuleni ana maendeleo.
maendeleo, lakini kilichokuwepo alikuwa nacho.
Ni nini tena?
Ana mimba mdogo wangu. Ana ujauzito.
Ana mimba? Nani kampa?
Najua atakata kusema. Nimebana na kubana.
Sasa inakuwaje?
Ndio sielewi tena, sielewi. Sio nije huko shule ni sielewi.
Sasa hapo sikiliza. Kesho umlete shuleni asubuhi.
Asubuhi
Hebu subiri kwanza. Unakunywa kinywaji gani kwanza? Maana unaonekana umechoka, uko sweat.
Na hilo jua.
Mudumu. Mudumu.
God have mercy upon us.
Pole.
Kichwa kinaniuma shoga yangu.
Pole. Agizia takulipia.
Nipe Pepsi. Nipe Pepsi.
Ito ondoka nayo hii maana shaondoka.
Shoga yangu, ndio hivyo. Mwenzangu wewe umepotelea wapi kwanza?
Huo ndo yalokukuta. Mimi nipo, si unajua tena nafundisha ila nataka niende tena chuo.
Ndio kwanza mwalimu kajiendeleze.
Nijiendeleze.
Shoga yangu hongera. Sisi ndio tumebakia kuuza miogo.
Ila mwenzangu na mimi ndo nina tafika tu mwenzangu. Tanzania yenyewe hii ya mama tena. Tutafika.
Tafika hivyo lakini mdogo mdogo sio mbaya, maisha yanaenda.
Mimi mwenyewe na mimba hapa naacha sijui nitoe.
Utolee nini shoga yangu?
Ila ndo nimetoa mimba nyingi tu, yani mpaka naumia.
Ah, sasa unataka kutoa nini hapa? Kwa nini?
Mtu aliyenipa mimba muamini sana.
Sasa una kazi yako shoga yangu, umesoma. Kwani uko utalea mtoto wako hata mwenyewe.
Unajua shida sio mtoto kuwa na baba, shida ni baba.
Shida yule baba kafanyaje?
Tuachane nayo, wewe kunywa kwanza.
Ambe.
Kwa ndo hivyo. Vipi lakini
Mimi hapa sielewi. Kichwa kinaniuma, si nina malaria hata sielewi.
unajisikia homa?
Acha.
Afu umechemka kweli.
Sana.
Unajisikiaje bwana?
Chip chip, yani kizunguzungu.
Kichefuchefu na kizunguzungu. Wewe twende tukapime. Maana sasa hivi huwezi kubuni migonjwa imejaa kibao.
Na hela shoga yangu.
Sina hela shoga yangu, hata 100 senti 5 sina.
Kipimo tu sasa hivi hata sio bei sana.
Nitashukuru shoga yangu maana ninavyojisikia.
Sijali. Tutaenda afu kesho tutajua tunamfanyaje. Atasema tu kesho ndugu wako.
Yaani mumbane kusema kweli.
Nimepima hapa malaria muonekana hauna. Nimepima pia na UTI muonekana ni msafi, japo kuna UTI kidogo. Unaweza ukaanza labda kutumia dawa, maji sana, kunywa sana maji. Vile vile HIV muonekana hauna, negative. Lakini naweza kukumbuka hongera, nyingine una ujauzito, mimba changa ya mwezi mmoja na nusu.
Nasikitika sana na vitu vya kawaida.
Jipe hongera mwenyewe. Hii jambo ni vitu wachache sana wanalilia vitu kama hivyo, wanaelewa lakini hawapati kitu. Ni baraka. Tena kushauri unapiga mazoezi zoezi. Unajua iweze kuwa mtoto angalau kidogo iweze kupasuliwa.
Unaweza.
Napenda kumjali sana rafiki yako. Hata si hapo maelekezo kila kitu nishawa.
Ah, sawa, tunashukuru.
Shukrani sana.
Hey, hey, hey guys. Hizo kelele za nini? Hebu umesoma? Umesoma kweli alafu nikusanyieni hizo daftari za hisabati mnipelekee ofisini, sawa? Vipi basi? Umekuja?
Shoga yangu nimekuja.
Niambie.
Kwa jambo lile lile shoga yangu. Unakumbuka
Sasa sikiliza cha kufanya hapa. Tunamuita hapa ni binti yako kimya kimya.
Sawa. Sawa sawa.
Sema tuende ofisini, hili jambo litafika mbali.
Kweli?
Tutaanza kuitia na polisi hapa.
Ni kweli.
Sasa karibu kaa hapo, tunajua shuleni hapa. Ngoja nimuite.
Ah, hebu nimuite.
Haya.
Changanyikiwa jamani.
Tusa. Tusa. Yo.
Huyu.
Vipi kutoka?
Ah, uko kwema.
Unajua tulichokuitia hapa? Sawa.
Aeleze tu kweli.
Sasa sikiliza. Mimi nilishakutana na dada yako, akanieleza. Wewe mlienda kugundua ujauzito. Mbona unaogopa? Sijakupiga bado. Shida iliyoko nisikilize.
Mimi nimekubana uniambie ni nani, unataka kuniambia nifanyeje sasa?
Anachoogopa nini hapo? Umefika sehemu salama. Sawa?
Sema usinishike shike.
Nataka utuambie hiyo mimba ya nani, yani umeitoa wapi?
Humjui?
Wewe
Humjui kati mnakutana huko humjui vipi?
hivi una akili kichwani kwako humu? Kuna akili?
Mtaje, sema sasa.
Sema.
Asema.
Unasema usemi?
Asema mtaje.
Sema.
Mwacha mtaje, hebu mtaje.
Sema.
Fanya haraka unatupotezea muda.
Sema, fanya haraka. Utaumia zaidi ya ulipoumia. Sema.
Ndio mtaje.
Umtaje sasa, tusimfunge wakati hatumjui.
Mpenda kati unasoma wewe.
Una utoto na wanafunzi ulionao.
Ha.
Una type.
Amtaje.
Madam ni yule.
Nani?
Lakini
Hivi una akili vipi?
Unatuchelewesha najua tu sasa.
Tusa.
Nani?
Umesemaje? Hebu mtaje tena.
yule naye nakuwa naye miuogo pale.
Nani? Rudia tena.
Pale.
Karis.
God have mercy upon us.
Oh, ngoja nikuite kazi.
Hebu muite huyo Karis.
Hey, nyie. Hey, Karis. Karis. Hey.
No.
Yo. Nataki kusema sasa. Mtu una
Hebu kelele.
Ndio huyu.
Hebu kelele.
Shoga.
Hebu subiri kwanza. Wewe umempa mimba?
Eh?
Hebu ongea kwa sauti, kuna mdomo leo.
Wewe si ndo Karis?
Ndio mimi.
Ndio huyu.
Ehe.
Wewe si ndio alokupa mimba?
Sasa madam,
Shogangu.
Hebu subiri kwanza niangalie, subiri kwanza.
mimi siku hiyo ananiambia Alice, mimi nakutaka. Nikasema hamna, mimi sitaki, mimi sitaki, mimi nataka kusoma.
Shoga, nilikwambia nina bwanangu na nina mimba yake.
Ye.
Huyo. Wewe.
Huyu alitongoza mwenyewe, huyu madam huyu alitongoza mwenyewe. Nikamwambia hamna, mimi niko na mada.
Eh?
Ah, sawa wenyewe.
Na madam tena.
Hivi ulitaka nikupe nini kwenye maisha yako? Nina mimba yako na mimi haya.
Na madam.
Ndio nina mimba, si nilikwambia nina mimba. Na haya ni ya huyu kibwengo hapa.
Utatutunzaje mwanafunzi?
Unatupeleka wapi?
Kasi mmenipa wenyewe.